Swali la pili mwenzetu aliuliza akasema, shalom mwalimu na mtangazaji, naitwa Silvano Njau wa Moshi Uru. Akasema, mwalimu, naomba kujua tofauti kati ya maombi, sala na dua. Huwa sielewi kabisa. Maombi, sala na dua.
Aha.
Yes.
Hili ni swali la msingi sana na nafikiri litatusaidia wengi sana. Kwa sababu sio yeye tu Silvano Njau haelewi, wengi hatuelewi.
Yes. Ni kweli.
Hatujui dua ni nini, sala ni nini, maombi ni nini, yani ni vitu gani? Kwa hiyo mimi naomba kabla kwanza hatujaanza kulifafanusha zaidi, tusome mstari mmoja kwanza kwenye Biblia, maana huo mstari umeweka mambo yote hapo mahala pamoja hapo hapo yote.
Ndiyo.
Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari utakuwa ni wa kwanza.
Ndiyo. Sawa.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza.
Biblia inasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Ndiyo. Kwa maana yake hivi ni vitu tofauti tofauti. Kwa sababu kwa zile grama za Kiswahili ingekuwa aseme nataka dua, sala, maombezi na shukrani vifanyike.
Yes.
Lakini katika kila jambo unapoweka nataka dua na sala na maombezi na shukrani, manake ni mambo tofauti haya. Hayo sasa ndivyo kwa namna hivyo tunataka tuanze kuangalia. Kwanza, maombi ni mawasiliano na Mungu moja kwa moja. Kwa maana yake maombi ni neno la jumla la kuwasiliana na Mungu ambalo linaweza sasa kujumuisha kusifu, kukiri, kushukuru na kuomba mahitaji. Maombi kama maombi ndio maana yake. Lakini hivyo basi kuna maombi ya dua na maombi ya sala. Maana ukumbuke nimechukua neno maombi kwa ujumla ni mawasiliano. Na katika haya mawasiliano na Mungu kuna maombi ya dua na maombi ya sala, ambapo kwa neno la Kiingereza tungesema prayers of supplication and prayers of petition. Manake maombi ya dua na maombi ya sala. Sasa tofauti yake ni nini haswa? Kwanza naomba tuanze na sala ili tujue ni nini sala ni nini. Yes, jibu sala ni neno la ujumla linalojumuisha maombi yote, iwe ni shukrani, iwe ni mahitaji, iwe ni ibada, iwe ni sifa, iwe ni toba, iwe ni ulinzi, iwe ni baraka na kadhalika. Haya ndio maombi, neno la ujumla ya maombi ya sala. Ndio sala yenyewe hii. Kwa mfano wake mzuri ni mfano wa ile sala ile sala ya Baba yetu aliye mbinguni. Kwa sababu kumbuka, unaposhukuru ni sala. Unapoomba toba ni sala. Ndio maana inaitwa sala ya toba. Sala ya toba ndio maana yake, kwa sababu hata unapoomba mahitaji yoyote kwa Mungu ni sala ile. Mahitaji kama chakula, kama mavazi, mimi labda ninaomba Mungu anisaidie, hizi zote ni sala. Kwa sababu unapomshukuru Mungu kwa maombi ni sala. Na unapomwimbia Mungu sifa kama Daudi alivyokuwa anafanya ni sala pia. Ndio maana naomba sasa tuangalie kile kitabu cha Luka, Luka 11, Luka sura ya 11 mstari wa kwanza tutasoma mpaka wa 4.
Sawa sawa.
Luka 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4 tutaona, kwa sababu tupo tunafafanusha kwanza sala, maombi ya sala, hatujaingia kwenye dua.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Inasema hivi: ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba, yani yetu uliye mbinguni, kimaanisha Baba huyo, jina lako litakaswe.
Ndiyo. Kwenye upande mwingine anasema litukuzwe. Sasa ukiangalia hiyo Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, manake hiyo ni sifa.
Yes.
Ni sala hiyo iko ndani, ndio maana pale nikasema haya maombi ya sala yanaweza kujumlisha vitu vingi na tutaviona hapa kwenye hii. Maanake ukisema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Haya, ehe.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ufalme wako uje, ehe. Ndiyo. Manake ni sifa yote hiyo, tumeendelea kumsifu na hivyo yani na kuomba hiyo baraka.
Yes.
Umeona kuna kuwa na baraka pale, sema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Ehe.
Utupe siku kwa siku riziki zetu.
Umeona pale ni mahitaji, ni sala, bado iko kwenye sala maombi ya sala eh? Ndio maana amesema hii ni sala ya Bwana, ambayo tunaitaga hivi sala ya Bwana.
Yes. Yes.
Sasa utupe leo riziki yetu, maana yake ndio ile nimesema, unapoomba mahitaji kama chakula, unapoomba mahitaji kama mavazi, unapoomba mahitaji kama kodi za nyumba na vitu vya namna hiyo, maanake haya ni maombi ya sala. Ndio maana hapa sasa amesema utupe siku kwa siku riziki yetu, maana hii riziki sasa chakula yote inaambatana hapo. Ehe.
Anasema utusamee dhambi zetu.
Umeingia kwenye sala ya toba.
Oh.
Ndio pale nikakwambia sala ya toba hii. Ehe.
Kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu.
Ndio. Ukisema usitutie majaribuni utuokoe na yule mwovu, bado tumerudi kwenye ulinzi. Manake hapo ndio manake yote hii ni sala, ni maombi ya sala eh? Manake tumerudi kwenye ulinzi sasa, kuwa hapa Bwana tunaomba utulinde. Ndio maana anasema usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu. Manake hiyo inakuwa ni sala. Kwa hayo ni maombi ya sala, ndio iko hivyo. Sasa niende kwenye maombi ya dua. Maombi ya dua. Maombi ya dua ni tofauti kidogo na sala, kwa sababu sala ni neno la jumla kama tulivyosema, lakini dua imeegemea sana katika maombi ya mahitaji. Tukumbuke pia kuna maombi ya kawaida ya mahitaji. Haya ni yale ambayo unamuomba Mungu akufanyie jambo fulani, kama tulivyosema kuomba pesa, kuomba riziki, chakula, upate chakula na hivyo. Lakini hii dua ni maombi ya hitaji, isipokuwa haya maombi ya dua yenyewe yanaenda ndani zaidi na ni ya masafa marefu zaidi, ndio yanayohusisha na kuomba rehema, kumsihi Mungu akutendee jambo fulani ambalo pengine usingestahili kulipata lile jambo, yaani haustahili kulipata. Okay, nikukumbushe jambo fulani, utakuwa unakumbuka tarehe 26 Disemba kuna kuwaga na ile dua maalum ya kupasisha budget.
Yes.
Manake wewe ile hukuistahili.
Ni kweli.
Ndio maana unakuja kugundua yale maagizo uliopewa na kiwango ulichokitoa hakilingani na maombi unayokuja ile budget ulionayo. Yani kumuomba Mungu. Kwa manake hii ni ya kumsihi Mungu akutendee jambo fulani ambalo usingestahili kulipata. Na dua huwa inaambatana na kujinyenyekeza kwa hali ya juu. Na wakati mwingine, nimesema wakati mwingine, nafikiri watu watanielewa kwa sababu tunadili na watu wa aina zote hapa. Na wakati mwingine inahusisha pia kufunga kwa muda mrefu. Dua kama dua. Kwa mfano, unapoomba mfano toba juu ya kanisa, unapoomba toba juu ya nchi, umewahi kusikia kuna watu wanaomba toba juu ya taifa, au unapoomba kwa ajili ya familia yako au ndoa yako kwamba Mungu airehemu kwa makosa fulani yaliyofanyika. Huwezi kwenda maombi ya kawaida kama maombi ya sala. Maana yale maombi ya sala zinasema yani kila msalipo semeni Baba yetu uliye mbinguni.
Uliye mbinguni.
Yale ni maombi sio ya masafa marefu kama maombi ya nini? Kama maombi ya dua vile unavyoweza ukamuomba Mungu akupe chakula au mavazi au kazi.
Ya dua.
Hapana, hapo utatendea na utamwendea Mungu kwa unyenyekevu, kwa kuomboleza. Ndio unakutana hasa na wale prayer warriors, kuna kauli ile ya tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza. Kwa sababu ile maombolezo ni maombi ya dua. Sasa yale ile sio maombi ya sala kama sala hivi kawaida, no, yale yanakuwa ndani huko ni maombi ya dua. Na wakati mwingine kufunga kumsihi Mungu juu ya uovu wa kanisa au nchi au familia yako au samehe. Sasa hiyo ndiyo inayoitwa dua. Mfano mmojawapo ulio hai tunaweza kuona kwa Daniel pale alipoomba dua juu ya makosa na uovu wa watu wake uliowasababishia mpaka kupelekwa Babeli. Ilimbidi Daniel kuchukua maombi ya kufunga kwa siku nyingi zisizojulikana mpaka Mungu atakapojibu.
Ashukuriwe Mungu, siku ya 21 majibu ndio yalikuja. Lakini malaika aliyetokea pale anasema no, ile ile siku tulipoazimia moyoni kuwa sasa naingia kwenye maombi, siku ya pili yake malaika akatumwa, ila tu alizuiliwa na wakuu wa Uajemi hapo, ndio maana hasa ikamchukua siku 21. Hapo ningependa tupasome kitabu cha Daniel, kitabu cha Daniel sura ya 9 mstari wa 2 mpaka wa 5.
Sawa sawa. Sawa.
Hiyo mistari minne. Danieli 9:2 mpaka 5. Kuna namna hapo.
Inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Yes. Ndio. 70, ndio.
Mstari wa 3, nikamwelekezea Bwana Mungu wangu, Mungu uso wangu, anasema ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Na dua, ehe. Ndio. Kuvaa nguo za magunia ni kujinyenyekeza. Tofauti leo hatuvai nguo za magunia, lakini ni ile kushuka, yani kuwa nimeshuka niko kwenye majivu.
Yes.
Hiyo ndio dua. Umeona inaenda mbali zaidi yenyewe, tofauti na ile nyingine. Unaweza ukapiga magoti chumbani kwako au mkiwa na familia mkashikana mikono na mkaomba maombi ya sala kawaida.
Yeah.
Baba, tunaomba utusaidie leo kazi tunaenda kufanya, utupe riziki yetu.
Yes.
Lakini haya ilibidi sasa, ndio maana unaona anasema kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Yes. Akasema nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama.
Yes, ndio ameungama. Umeona, ndio maana nikasema haya maombi yanaingia kwenye ndani kabisa kule kuungama. Nikaungama.
Nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake.
Ehe. Ndio. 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 Yes.
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
Umeona huyu alikuwa ni nani? Daniel, ambaye anasema tumetenda dhambi.
Daniel.
Kwao walikuwa wamefanya dhambi.
Yes.
Sasa leo hii ukianza kuchukua haya wewe uende nayo sijui, kwa sababu kumbuke Daniel alikuwa ni nabii na ni miongoni mwa manabii wakuu.
Yes.
Kwa hiyo yeye anavyoenda kusimama mbele za Mungu ilikuwa ni kwa namna hiyo. Sasa Daniel huyu aliomba maombi ya dua, sio maombi ya sala, kwa sababu ingekuwa ni maombi ya sala ni kawaida, asingehitaji kufunga, kuomba na kuvaa nguo za magunia na majivu, na kipindi hicho mpaka yani wakati mwingine kuonyesha unyenyekevu ananyoa na nywele kabisa, yani inakuwa ni kipara, yani ili aonyeshe kabisa kuwa ni nini anachokifanya. Ndio maombi ya dua. Kwa maombi ya namna hii tunaona pia yalifanyika kwa Nehemia pia pale alipopata taarifa juu ya uharibifu wa Yerusalemu na maovu ya watu wake waliokuwa yametendeka Yerusalemu.
Ndio. Ndio.
Aliomba dua kwa Mungu kwa kuomboleza na kufunga kama Daniel alivyofanya.
Ndio.
Wasomaji wa Biblia watasoma Nehemia sura ya kwanza pale utapata hii yote. Tunaona pia kwa Malkia Esther na Wayahudi wote walipotangaziwa kuuawa. Maana hivi sasa ilikuwa ni jambo zito hili. Ili sio jambo la kuomba riziki.
Yes.
Hapa hapatakiwi maombi ya sala. No. Hapa ni maombi ya dua. Kwa hiyo walijinyenyekeza mbele za Mungu na kufunga na kuomboleza kwa ajili ya maangamizi yao.
Yes.
Mungu akasikia dua zao, akawaokoa na maangamizi hayo.
Ndio. Yes.
Kadhalika pia na Daudi mara nyingi alipokuwa akipitia shida, alikuwa anaingia katika maombi ya dua kwa ajili yake mwenyewe na Mungu amwepushe na adui zake.
Yes.
Yaani awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akisikilizwa kwa jinsi alivyokuwa ni mcha Mungu. Kwa sababu maombi ya dua hata Bwana wetu Yesu Kristo pia na yeye pia vile vile aliomba maombi ya nini? Maombi ya dua. Kwa hiyo ndivyo.
Yes.
Sasa lakini mifano mingine tena ya maombi ya dua ni hapa ningependa tupapitie katika Biblia, Zaburi sura ya 4 mstari wa kwanza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes, Zaburi sura ya 4 mstari wa kwanza.
Inasema, Ee Mungu wa haki yangu, unitikie niitapo.
Ndio.
Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikia sala yangu.
Umeona, kuisikia sala yangu.
Yes, lakini hiyo hiyo Zaburi sura ya 7, twende tu mbele kidogo hapo, sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndiyo. Inasema, Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe wote na wote wanaonifuatia uniponye. Mstari wa pili, asije akaipapura nafsi yangu kama simba, akivunjavunja pasipokuwa na kuponya.
Ndiyo. Haya yalikuwa ni maombi ya dua.
Yes.
Daudi alijuta kwa Mungu kwa matendo yake ya uasi na dhambi ya kuchukua mwanamke ambaye alikuwa sio wa kwake, Bathsheba, aliyempa ujauzito na kupanga kumuua mume wake vitani, kwa sababu mume wake yupo na lakini alitambua dhambi yake na kwamba ilikuwa ni dhidi ya Mungu, maana alimtenda Mungu dhambi. Kwa aliomba ombi hili la dua akimuomba Mungu rehema na msamaha, kwa sababu alijua kwamba atakaposamehewa na Mungu angepitia tena furaha na shangwe na kuwa na moyo safi ili aweze kushiriki na kuwafundisha wengine.
Ndiyo.
Kwa hiyo hatia ya Daudi ilikuwa inamtafuna na alitaka kuwa huru kabisa katika roho yake. Kwa hiyo ilimbidi aingie kwenye maombi ya dua. Unaona ndo hapa tofauti sasa kati ya dua na sala, maombi ya dua na sala. Kwa hiyo manake ilimbidi aingie hivyo. Lakini tunakumbuka mtu mwingine ni Mfalme Hezekia. Pia aliomba dua, yeye kuomba maombi ya sala. Alipoambiwa na nabii wa Mungu kuwa anakaribia kufa na muda wake wa kuishi kwake umeishia hapo, kutokana na Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wasomaji wazuri wa Biblia wanaelewa. Kumbuke Hezekia alikuwa ni mrithi wa 13 wa Daudi mfalme, na alikuwa huyu ni mfalme wa Yuda huko Yerusalemu, na alikuwa na umri wa miaka 39 alipogundua kuwa atakufa. Maana alikufa kijana mdogo wa miaka 39, na akaelekeza uso wake ukutani katika sala na dua. Manake hapa aliomba maombi yote hapa. Na Mungu aliheshimu maombi yake ya dua, akampa Hezekia zawadi mbili.
Yes.
Zawadi ya kwanza ni miaka 15 aliongeza kwenye maisha yake.
Ndiyo.
Sasa watakija kuzingua ni yeye amezingua. Lakini dua pale imefanya kazi. Ndio maana ikabidi kwa dua ile Mungu aongee tena na nabii wake, amwambie rudi bwana, mwambie madaraja 15 mbele.
Yes. Ndiyo.
Nimemuongezea huyu. Kwa hiyo huyu aendelee mbele.
Ndiyo.
Bas, lakini jambo la pili akamtoa yeye na mji wote mikononi mwa Waashuru, ingawa alikuja kuzingua mbeleni.
Yes.
Kwa kumbuka Mungu wetu ni mponyaji na mwokozi pia. Anaweka agano na rehema kwa wale wampendao na kuzishika amri zake vizazi hata vizazi 1000. Hii ni kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati 7:9. Kwa hiyo hata sisi pia tunapaswa kuwa watu wa sala na dua kwa ajili yetu wenyewe, kuomba rehema mbele za Mungu na kwa ajili ya kanisa pia, kuliombea kanisa, kuiombea nchi pia, ili Mungu aweze kufungua mambo mengine yaliyofungwa mbele yetu, kwa sababu Biblia pia imetukumbusha hilo.
Ndiyo.
Ndio maana unaona unatakiwa uwe ni mtu wa maombi.
Yes.
Yani wewe ukiwa ni mtu wa maombi ndio unaweza ukaconnect, kwa sababu kama nilivyoongea kwa lugha ya jumla, maombi ni mawasiliano baina yako wewe na Mungu, ila ndani sasa kuna maombi ya sala na kuna maombi ya dua.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Na kule kwenye ile tuliyosoma pale kwenye Timotheo amesema kabla ya mambo yote nataka kwenu sala na maombi na dua na shukurani vifanyike. Kwa hiyo hii sasa shukurani inakuwa kwenye maombi haya ya naamini sala, maombi ya sala haya.
Ndiyo.
Ndio maana pale anasema kuwa Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hivi, kwa sababu pale utagundua kuna shukurani iko pale. Kwa hiyo hii ndio tofauti sasa, kama alivyouliza swali ni nini tofauti kati ya sala, dua na maombi, tofauti yake ni nini? Kwa hiyo hiyo ndio tofauti.
Sawa sawa.
Yes.
Mwalimu, kwenye dua kitu ambacho nimejifunza wakati ukiwa unaongea, maombi unaweza yanajibiwa kwa neema.
Ndio.
Alafu ukija kwenye sala pia ni basic needs, Mungu atakupatia.
Ndio.
Lakini ikija kwenye swala la dua, hata mchakato wa majibu unakuwa tofauti.
Kabisa.
Maana ikiwa Danieli alitumiwa malaika, ikiwa mfalme Hezekia alitumiwa nani, nabii yule akaja akamwambia.
Nabii. Yes.
Aya, tukienda kwa Daudi na yeye katika zaburi zake na mapito yake alitumwa Gadi na vitu vingine.
Yes.
Kwa hiyo basi Dua ili basi uweze kujua kwamba imepitishwa, imepasishwa, lazima pawe na divine connection, mtu kati yako wewe na Mungu, maana inakuwa imebeba maungamo, imebeba vitu vingi, imebeba majonzi, imebeba hiki.
Ndio. Yes. Ndio, ndio. Na Mungu.
Kwa hiyo lazima aje mtu mwenye akili nyepesi, neutral, ndo aweze kukuambia the way forward.
Yes. Kukuambia. Yes.
Yaani kwenye yote umetufundisha, naona kila aliyekuwa na dua alikuja mtu kati kumpa, alitumwa mjumbe.
Yes, alitumwa mjumbe. Yes, kujibu ile dua.
Yes, iwe ni nabii mkuu kwa wakati huo, au basi alipokosekana nabii mkuu wakati wa Daniel ilibidi malaika ajionyeshe mwenyewe.
Yes. Na uko sawa kabisa. Wakumbuka nimeongea hapa nikasema Yesu Kristo naye aliomba dua.
Yes, wakatokea wale watu wawili. Yaani nimediscuss hiyo dua nikaona kujivalisha magunia na ukamaliza, unakuwa sasa unangoja mtu kati, nani anakuja kukuambia sasa?
Wakakuja kumtia moyo. Yes. Yes. Nani anakuja kukujibu? Hata wana wa Israeli kwenye kitabu cha Waamuzi, kabla Gideon hajaja, Biblia inasema wana wa Israeli waliomba dua, na walipoomba dua Mungu alimtuma nabii kwao, kawaambia nyinyi mmekosea.
Yes. Yes.
Ndio maana dua unaona inajumuisha kutubu kwa ndani, kunyenyekea. Ndio maana nikasema wakati mwingine inahusisha maombi ya muda mrefu, ambayo sasa hayo maombi ndio lazima sasa nabii atakuja atubu.
Yes.